Hii ni Habari Kwanza.
Ndugu wanahabari, nimewaita hapa ili kuwapa tukio lenye kuvuta hisia kwa jamii, japo sio kosa la jinai, lakini ni vema basi nyinyi kama wanahabari muweze kufikisha ujumbe huu kwa jamii yetu ya Wanakigoma, na tukio lenyewe ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 majira ya saa 3:30 huko katika kituo cha afya Uvinza, wilayani Uvinza, alifika mama mmoja ambaye tunahifadhi jina lake, lakini mama huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma na ni mkulima wa kijiji cha Karwela wilayani Uvinza. Mama huyu alikuwa ameongozana na mume wake ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 52, ni Msukuma, na hivyo walifika pale kituo cha afya kwa ajili ya mama huyo kujifungua. Wakati wanafika hospitalini hapo au kwenye kituo hicho cha afya, mama huyo uchungu ulikuwa umemzidia, hivi alipitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha kujifungulia kinachofahamika kama leba, na alipokelewa chumbani hapo na muuguzi wa zamu ambaye anaitwa Justin Kawogo. Mhudumu huyo wa afya au nesi huyo aliweza kumpa huduma stahiki, lakini wakati anamhudumia alibaini hali tofauti kulingana na uzoefu wake wa kuzalisha kina mama. Hivyo aliamua kumuita daktari wa zamu Bwana John Mtasigwa ili wasaidiane kumzalisha mama huyo. Baada ya Bwana John Mtasigwa kufika, ilipofika majira ya saa 3:45, mama huyo alijaribu kusukuma kama kina mama anavyofanya, na aliposukuma kwa nguvu kilitokea kiumbe aina ya kuku mdogo ambaye hajaenea manyoya. Yaani kiumbe hicho kilikuwa hakijaota manyoya mwili mzima, na hivyo wazazi hao walionyeshwa kiumbe kilichoweza kuzaliwa na kubaini au kutambulika kwa uwazi kwamba ni kuku. Kwa vile tukio hili sio la kawaida kwenye jamii, na kama nilivyotangulia kusema, jeshi la polisi tutachukua kiumbe hicho kwa ajili ya kupeleka maabara ya mkemia wa serikali Mwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwani sio kawaida kwa binadamu kuzaa kuku. Kimsingi serikali haiamini hizo nguvu za giza, lakini kama zipo pia kwenye jamii wenye kufanya hayo, basi wayaache kwa sababu yanaleta tafrani kubwa kwenye jamii. Ni kweli tukio hili limeleta hofu. Mimi nimekagua tukio hilo, wamama wengi walikuwepo, lakini walikuwa na huzuni mkubwa. Kwa hiyo kimsingi si tukio zuri, na hasa kwa kina mama ambao ni wazazi. Mama ambao ni wazazi.